Shughuli yetu ya kupitia mapitio ya budget ya mwaka 2024 pamoja na dua ya kupitisha budget. Sema hitimisho la sikukuu ya kukusanya. Mungu alinipa maono haya miaka zaidi ya 20 iliyopita. Msingi wake hasa unatoka katika kitabu cha Kutoka sura ya 23 mstari wa 15b na 16. Ukianza mwanzo panaanza maneno mengine, lakini ukisogea mstari B pale, hapo ndipo msingi wa sikukuu ya kukusanya. Wala hapana mtu atakayeonekana mbele yangu na mikono mitupu. Mungu yuko very smart. Yeye ni Mungu, lazima akupasishie bajeti yako kupitia mtumishi wake kwa maagizo ya kufuatana na mtumishi wake anachoongea. Kwa sababu ili uweze kuingia mwaka mwingine lazima uingie ukiwa na fedha. Sasa fikiria miezi 12 utaishije bila fedha? Na sisi tuko mjini, na mjini bajeti zake mnazijua za maisha ya mjini. Kwa sababu ukionekana mbele yake mikono mitupu, ina maana hawezi, anakupasishiaje bajeti zako? Maana yeye ni Mungu, sio shangazi. Na mimi niko very smart kama nabii wa Bwana. Yaani nataka niseme hivi, Mungu hakuchagua mtu aliyeshindwa maisha ndo akamweka kuwa mtumishi. Kachagua mtu ambaye hapa zimekaa vizuri. Mmenielewa? Lazima hapa ziwe zimekaa vizuri ndio uweze kupokea maagizo ya Mungu. Unajua sio ile mihemko kwamba na mimi ni mtumishi kwa unakuja kwa mihemko hemko, Bwana akasema. Tunataka kulipima hilo neno kwa nini? Akili liko sawa. Sasa hivi vitu nimeviongea kwa sababu wengi mna mahitaji, lakini sasa huu ndio mwongozo. Kwa hiyo ninaposema jiunganishe, ina maana kwamba unajiunga. Baada ya kusema hayo, ningetaka sasa niwafungulie mlango wa kufanya mapitio ya bajeti zenu. Sasa tuingie kwenye tamko la dua. Kupitisha bajeti yako sasa inahesabika kuwa ni haki. Nitasoma mstari mmoja katika kumalizia. Samuel wa kwanza sura ya 7 mstari wa 10 unasema, hata Samuel, Samuel ni nabii, hata nabii Samuel alipokuwa akiitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, Wafilisti wakakaribia ili kupigana na Israel. Walakini Bwana akapiga ngurumo, mshindo mkubwa sana juu ya Wafilisti siku ile, akawafadhaisha, nao wakaangamizwa mbele ya Israel wote. Haleluya, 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 haleluya. Ninajua kabisa wakati ambapo sasa umekwisha toa sadaka yako, iwe ya fedha, ya chakula, na nitakapokuwa nikiitoa pia kuwapa wahitaji, Bwana atapiga ngurumo, mshindo mkubwa sana. Biblia imeandika very clear, Bwana atapiga ngurumo, mshindo mkubwa sana juu ya matatizo yako yote, juu ya shida zako zote, juu ya mipango yako yote ambayo haijakamilika, juu ya shughuli zako zote, kazi zako zote zianze kuchanua na kustawi kuanzia sasa, ambapo Bwana anapiga ngurumo. Ngurumo inasikika sasa kwa ajili ya kukufanikisha, kukuinua, kukubariki, kukupa ustawi katika jina la Yesu Kristo. Wakati umenyanyua mikono yako sasa, pokea tamko la dua kwa ajili ya kupasisha bajeti yako, kwa ajili ya kupitisha bajeti yako. Utakuwa ukiitikia neno amina.
Kwa bajeti hii utakula na kushiba, utavaa na kupendeza, kwa sababu utadumu kumtolea Mungu wako sadaka mbalimbali ya afya isiyotikisika. Mungu atakujalia kunawiri na afya isiyotikisika. Na kwa sababu ya kumtolea Mungu, nawe utalipwa madeni yoyote unayodai. Kwa bajeti hii utanunua viwanja. Kwa bajeti hii utajenga. Kwa bajeti hii utakuwa na mtaji. Kwa bajeti hii utastawi katika kazi zako. Kwa bajeti hii utakuwa na kipato kizuri. Kwa bajeti hii utafungua biashara nayo itaimarika. Kwa bajeti hii utalipa madeni yoyote unayodaiwa. Kwa bajeti hii utakuwa na pesa ya matumizi. Kwa bajeti hii moyo wako utajisikia raha na furaha moyoni mwako na maishani mwako. Kwa bajeti hii utanunua usafiri wako. Kwa bajeti hii utafanya shughuli za maendeleo mbalimbali. Kwa bajeti hii utalipa ada, kodi na bili mbalimbali. Kwa bajeti hii utalipa wafanyakazi wako. Kwa bajeti hii utasafiri kwa faida maeneo mbalimbali ulimwenguni. Ayayayaya, haleluya, haleluya, haleluya. Mungu atakuneemesha na kukustawisha kwa sababu umetii maagizo yake katika siku hii kuu ya kukusanya. Naam, imekuwa kwako tangu sasa na hata miezi 12 ijayo. Haleluya, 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 haleluya.